Unajua nilikuwa nangoja mama wa before nipatie pesa yake na nikutumie yote. Si ati nikusubu. Unajua yeye sasa shida ni kumpata, anatokaga asubuhi sana alafu anarudi usiku late. But leo nita make sure sijalala mpaka nimpate. Haya, hiyo pesa nyingine iko kwa simu. Haya, asante sana. Ha? Kwani hukuenda?
Nani? Wapi? Kawangware is my home and Avocado Court is my business.
Yaani uko serious uko ndo ushago?
Niende ushago kufanya nini? Nairobi needs sharp and smart people like Nebuchadnezzar. By the way, nikuulize. Huyu mdosi wa Wete, huyu anapiga kelele unadhani dunia inaisha. Is he around?
Sijamuona, kwani namuogopa?
Simuogopi. I just respect women. I want to have a small summit with my sister without external interference.
Na nikuulize shemeji, eh? Huko penye unaishi, mnakaa na toto huko?
Huko penye unaishi unakana tutu huko is a nice question. Nikuulize semeji is underestimate. Usiwahi niite semeji tena, niite bro.
Shemeji, sasa unataka nikuonge na nini?
Toto is a survivor. Hawezi kufa, hawezi potea. Alikula steel wire akiwa 3 years old. Tukamweka kwa poti tunangoja weke hiyo steel wire hapo. Mpaka sasa tunaingoja. Hawezi kufa. Ukiniongelesha mzuri ufanye kitu, naongea na watu wa nyumbani. Chap chap.
Lazima nitaongea vizuri. Wewe tutagonga kongo na wewe siku moja hivi tukae chini tuambiane kiuzee.
Usikuwe na haraka. Tutamaliza tu. Meantime, let me talk to my sister. I have a serious business with her.
Haya, ni sawa sawa.
Okay?
Haya.
Good.
Sawa sawa shemeji.
Babe.
Hey.
Babe, I wanted to ask you, tutasikiza sauti ya TV kwa hii nyumba mpaka lini?
Do you have a problem with it?
No, I don't.
Mm.
Just that I wanted to listen to a different sound.
Oh, eh? Oh, ah. Ah, ile ah. Bado. Si tulisema ni 6 months.
Must it be 6 months?
Si wanasemaga aje? It's supposed to be what? Exclusive breastfeeding for 6 months?
Babe, I can't wait for 3 more months. Let's just pay her off venye tulikuwa tumepanga.
Look, I'll do it when I'm ready.
You'll do it today.
He? Bado iko Nairobi?
Due to public demand. Yeah.
Hiyo public demand haijafika huku kwetu.
Hey, Awiti. Okay, kuna kitu nimekuletea. Mimi bado nakupenda. Wewe najua unipendi. Wewe damu mzito kuliko maji. Mimi dada yangu lazima ni.
Hii ni nini? Hii takataka ni nini?
Awiti, this is what we called magnificento suppresso in Latin. Awiti. Sasa mtu amekupatia zawadi, instead useme thank you, unapiganisha mlango. Okay, Awiti. Awiti, calm down, tusikasirike, tusikoseane. Naenda nyumbani. Nipate tu 1,000 and you shall never see this face of your brother here.
Nebukadneza, tulishamalizana, toka urudi kwenyu.
Mi si aibu siesanangi naso. Yaani mpaka jirani wote wanajua wenye tulinyang'anywa gari. Ai.
Sasa Nkirote, hiyo ni gari ya kukasirisha. Hiyo gari tulikuwa tumekaa nayo sana. Gari mtu alikuwa anafinya oni hivi inafunguka mbuti. Eh? Tena unajua gari ni kama nguo za ndani. Lazima uko ukibadilisha mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Mkibandilisa na nani, mimi usiniweke kwa hiyo sarakasi yako.
Ito Nkirote.
Ai.
Sasa hizi wewe tu ndio umesema saa hizi tu that tumenyang'anywa gari.
Mtu atakuwa anajifungia kwa nyumba hapa kama wesi.
Mube fungua hapa.
Acha kwenda huko, kaa hapa Katharanshongo, kaa chini hapa. Unaenda wapi? Hapana, tiko Katharanshongo kaa hapa.
Excuse me. My brother, si nisaidie hapo na kalamu na karatasi. Urgently.
Sina.
Semeji.
Tumeniita aje?
Wewe
Unadhani sijui kuna mtu alisema macho haina pasia.
Hebu rudi, umeniita aje?
Macho yangu alikuwa naona kila kitu. Semeji. In fact usinisaidie, nipatie kalamu na karatasi.
Hebu niite hiyo jina tena.
Najua kila kitu.
She?
Nipatie kalamu na karatasi.
Hii sura ni ngumu sana kuitwa shemeji, lakini tutafanya nini? Sitabidi tuvumilie.
Michi, sasa. Karibu.
Mbona mko mnafungua mlango?
Imagine mimi sikuwa nasikia, sasa ndio nimesikia ukibisha nikakuja kufungua.
Mzee yuko ama hayuko?
Ai, mimi nimewambia mara ngapi huyo si bwana yangu.
Akuwe bwana wako asikuwe bwana wako, mimi hiyo inihusu. Mambo ni mawili hapa, munipatie rent ama ukusanye virago zako nifunge mlango, mkipata rent awafungulia.
Si ungoje kwanza.
Hii ni Nairobi.
Hai, kiongozi. Niaje bwana?
Na nilijua tu mlikuwa mnajificha.
Hakuna na kujificha mbio. Ukoaje?
Hebu wekelea rent hapa.
Uko poa lakini ai Michireti leo unakujanga haraka kama gari za miraa mara moja pa. Mtu anafikaka kwanza na anaambua hata breakfast tungekushughulikia, si ungempea hata kitu akulange.
Breakfast siwezi kataa, lakini rent iko wapi?
Si ungeenda, unaona kokoti yangu ile ya shiponi. Uende hapa kwa hii mfuko hapa hivi uchukue 100. Ununulie Michireti queen cake, si ndio queen cake siko sawa? Queen cake na maziwa.
Queen cake, vanilla cake, whatever you call it, ni sawa, lakini tuongelee mambo ya rent. Rent iko wapi?
Unaona? Kuja hata nikwambie kitu Michireti. Twende hivi tukiongea. Unajua kwa kitu moja hujajua you are very good friend of mine.
Kwani tuongelee hapa, tuongelee hapa.
Hapana, acha nikwambie Michireti.
Ya, unajua, nikitoka nje ni mlango nafunga.
Mshughulikia ka kitu hapo na ni tukuja na wewe Michireti.
We umechukua mswaki yako na malinda yako, nafunga hii nyumba.
Kuja. Kuja kiongozi. Kuja tuongee.
Where are you going? Nakujua, what are you up to?
I'm going to get the baby.
No, you're not. Haraka ni ya nini? Huh?
If you won't act on this, I will. Mi nimechoka na kungoja.
We had planned this carefully. Eh? Don't spoil it. I'll deal with it. Sawa?
Naona nika feelings zako zishaingia kwa huyo msichana.
Wewe hujali hata maslahi ya huyu mtoto. It's all about me, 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 me. Ama it's because it's not your own blood.
Hey, hold it. I wasn't even going to steal the baby. Nilikuwa tu naenda ku have a friendly chat na huyo mdem. And don't even dare me. Because you know it's my money, remember that.
Look, I don't care about your money.
And who are you without my money?
Sasa Michireti nikuulize. Eh? Sasa ukikasirika inakusaidia aje? Eh? Kwani unataka unaambiwa nimekuongeza hii mshahara njuri gonga gonga kwa mobobi na magoti.
Hebu tuheshimiane, unajua ni kazi yangu naongelea hivyo.
Sijakataa ni na kuheshimu kiongozi. Ndio sababu nimekuleta hapa tuongee kama ndume mbili. Na acha nikwambie Michireti, ukijacha hizi matempo uko nazo hizi nakupea kazi.
Wewe unajua vile napigiwa kelele na landlord juu hiyo rent yako.
Nakulipa hii wiki. Eh? Na acha nikwambie kitu moja Michireti ambayo hujui. Mimi nakufikirianga sana. Sana hata nikilala hivi nafikiria vitu kadhaa na nafikiria pia Michireti akiwa hapo. Unaona mama huyu mmoja paralila paralila huku huku. Nimemtoa kwa mix.
Shivira.
Of course nani mwingine? Think like a man, think like a tycoon. Eh? Fikiria vizuri. Nataka kukupatia hiyo tenda. Sasa nilikuwa nimempatia sote.
Oh, brethren, poleni for disturbance or rather kuwasumbua depending on where you went to school. Ni vizuri mnanijua, lakini vizuri tujuaneni tena. Juu watu wanasahau mpaka mtu nasikia anasema mimi ni nani? Naitwa Nebuchadnezzar, CEO wa Welfare Fund. So niko na dharura or rather emergency depending on where you went to school. Sasa nataka tu unaweza changia tu kidogo because najua wewe ni mdosi, unaweza niwachia 50 ama unigonge na kitu mzito mara moja.
We, ushaona omba hapa? We, kuna kitu ulikuwa unaongea hapo juu kama mtu mzima.
Sasa nilikuwa nakwambia aje Michireti.
Ai, semeji.
Eh? Unaona sasa, naona ndengu, unaona mchele, unaona wewe ma serious. Wachana hizi manyanyanga, ndanianga, nini matunguru, hizo ni kazi za mama wa soko. Unaona? Nataka kupatia tenda zote za serious. Kila wiki unanipiga makonia. Kila wiki unanipiga makonia kwa hoteli yangu. Watu wataogopa Michireti nini? Imagine supplier tenda Michireti. Ukiwa umeacha kuswingi na ngeti. Huyu kwisha, ndawa ya watu ni tamaa. Think like a tycoon.